Bwana asifiwe sana. Tuimbe wimbo wa wokovu namba ya 51. Na tunapokwenda kumaliza kuimba, tutapata neno fupi la Mungu kwa ajili ya kutuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Shirikiana nami, usibakie nyuma. Haleluya, haleluya. Naona amani Goligotha alipojitoa Mwokozi, na uko nina kimbilio kwa Yesu aliyejitoa. Na uko nina kimbilio kwa Yesu aliyejitoa. Na uko nina kimbilio mimi kwa Yesu aliyejitoa. Sitaki tamani fahari na dhambi katika dunia, sababu wokovu ninao katika jeraha ya Yesu, sababu wokovu ninao katika jeraha ya Yesu, sababu wokovu ninao katika jeraha ya Yesu. Aliziondoa kabisa mizigo na kamba ya dhambi, na niliokoka halisi kwa neno la Mungu hai. Na niliokoka halisi kwa neno la Mungu hai. Na niliokoka halisi mimi kwa neno la Mungu hai. Na niliokoka halisi kwa neno la Mungu hai. Maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari. Haleluya, haleluya. Mimi sasa hekalu la Roho anayemiliki moyoni, na Yesu ataniongoza kwa njia ya ahadi yake. Na Yesu ataniongoza kwa njia ya ahadi yake. Na Yesu ataniongoza mimi kwa njia ya ahadi yake. Na Yesu ananiongoza kwa njia ya ahadi yake. Na Yesu ananiongoza kweli kwa njia ya ahadi yake. Uliye dhambini ufike kwa Yesu Mwokozi wa wote, anakunyoshea mikono ya upendo kukusaidia. Anakunyoshea mikono ya pendo kukusaidia. Anakunyoshea mikono ya upendo kukusaidia. Bwana Yesu anakunyoshea mikono ya upendo kukusaidia. Anakunyoshea mikono Ya upendo kukusaidia. Bwana Yesu anakunyoshea mikono ya upendo, ataka kukusaidia. Bwana Yesu anakunyoshea mikono ya upendo, anataka kukusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya. Glory to God. Maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia wewe mpendwa. Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari. Maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari, na nguvu ya kusaidia Baba Mkristo katika safari, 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 safari. Na nguvu ya kukusaidia Mkristo katika safari ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Nataka ni share na wewe haya mambo manne ambayo nimeweza kuyafanyia utafiti katika utumishi wangu, na pia na wewe yatakusaidia. Haleluya. Maandiko matakatifu yanatuelekeza kwamba neno la Kristo likae kwa wingi katika mioyo yetu. Na hizi ni njia nne ambazo nataka nikusaidie ili neno la Kristo likae kwa wingi katika moyo wako wewe unayenisikiliza. Ndio maana nimesema kwamba video hii haitakuwa ya mrefu, lakini itakusaidia. Sikiliza mpaka mwisho. Kuweka neno la Mungu katika moyo wako, jambo la kwanza, unatakiwa uwe unalitafakari neno la Mungu kila siku. Uwe unalitafakari neno la Mungu kila siku. Soma Biblia yako, ichunguze Biblia yako. Na katika hatua hiyo ya kwanza, unapokuwa unasoma Biblia yako, tafuta mahali palipo na utulivu, mahali ambapo hapana kelele za watu, mahali ambapo hakuna fujo kabisa. Kaa hapo, soma Biblia yako. Na pale unapokuwa unasoma Biblia yako, omba Mungu, muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa kile unachokisoma katika Biblia. Kwa sababu unaweza ukaisoma Biblia na usielewe nini kimezungumzwa hapo. Unaweza ukaisoma Biblia alafu na ukaelewa juu juu, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukusaidia kuielewa Biblia kwa undani. Roho Mtakatifu atakupatia ufunuo wa neno, kwa maana neno limevuviwa kwa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapokuwa unalisoma neno, muombe Roho Mtakatifu akuwezeshe, akusaidie kuelewa kile ambacho kimeandikwa katika Biblia. Kwa sababu mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu, ndiye alitumia watu kuiandika Biblia. Sasa ukimhitaji Roho Mtakatifu akuwezeshe kuielewa Biblia, utaielewa. Na unapoielewa, usitumie Biblia kuiweka katika kichwa chako.
katika akili yako. Hapana. Toa yale maneno unayoyasoma katika Biblia katika akili yako. Inamaanisha hivi, unapokuwa unasoma Biblia, unaisoma hiyo Biblia, ni yale maneno unayoweka katika akili yako. Sasa ni kazi yako wewe kuyatoa yale maneno, lile neno ambalo umeliweka katika akili yako, kulitoa katika ubongo wako, sasa uliweke katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Utoe hilo neno katika akili ili ulihamishe katika moyo. Kwa hiyo ni neno unalisoma na hilo neno ndilo uliweke katika moyo wako. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, umuhimu wa kulitii neno la Mungu katika maisha yako. Tumeambiwa kwamba tutii neno la Kristo. Yesu mwenyewe anatuambia katika maandiko matakatifu kwamba mkilitii neno langu. Yesu anatuambia hivi, sorry, nataka ninyoshe mstari vizuri. Yesu anatuambia hivi, mkinipenda mtalitii neno langu. Unaona maelekezo ya Yesu. Anaambia wanafunzi kwamba mkinipenda mtalitii neno langu. Hili neno kulitii, hii sentence kutii, kutii iko na maana moja ambayo kwamba kuwa mtendaji wa neno, kuwa sasa mtendaji wa lile neno. Kutii neno la Kristo maana yake kuishi maisha ya neno, kuishi neno. Manake sio wewe unayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yako sasa, kwa sababu umeliweka neno lake katika moyo wako. Sasa lile neno unalitii, na unapolitii lile neno sasa unakuwa mtendaji wa lile neno. Sio kuishia tu kusoma na kukariri maandiko mengi. Unaweza kuwa vile unakariri maandiko mengi, unajua maandiko mingi katika kichwa chako, lakini sasa hauishi kulingana na lile neno. Kwa hiyo mbele za Mungu tu wewe unafanya kazi bure. Utakariri maandiko mengi, utaweka maneno mengi katika kichwa chako ya Biblia, lakini kama hauishi neno, kama wewe sio mtendaji wa neno, basi maanake wewe haujatii lile neno. Ndio maana Yesu akatumia Luka akasema, mkinipenda mtazitii amri zangu. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Kwa hiyo tukimpenda yeye Kristo tutatii amri zake. Na tunapokwenda kutii amri zake, kitakachoonyesha kama kweli tumetii amri ya Yesu Kristo ni kuwa watendaji wa lile neno, kulifanyia vitendo, kufanya practice, kulifanyia mazoezi, kuishi kulingana na lile neno. Watu watakapokuona wewe wamuone Kristo ndani yako. Watu watakapokutana na wewe waseme tumekutana na mtakatifu. Watu watakapokutana na wewe waseme kwamba tumekutana na raia wa mbinguni. Kwa sababu gani watasema hivyo? Watasema hivyo ikiwa unaishi neno, ikiwa wewe ni mtendaji wa neno, sio tu msomaji wa Biblia, lakini pia mtendaji wa kile unachokisoma katika Biblia, kile ambacho umekijaza katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, pointi ya tatu ni kumkabidhi Bwana mahitaji yetu yote. Kuna watu wengi huwa wanajigamba wanaweza kila kitu. Sio kweli. Mambo mengine tumkabidhi Mungu, mambo mengine tumtumainie Bwana. Ndivyo tunaambiwa katika kitabu cha Methali sura ile ya 3 mstari wa 5, kama sikudanganyika, sura ya 3 mstari wa 5, ama sura ya 5 mstari wa 3, kwa sababu Biblia yangu acha niangalie nisiweke kwenye confusion na niko na vifaa vyote hapa. Kitabu cha Methali, yes. Methali sura ile ya 3. Yes. Methali sura ya 3 mstari wa 5 ndio inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Hilo ndilo andiko nilikuwa nalitafuta, kwamba tunaambiwa kwamba pointi ya 3 inatuambia kwamba kumkabidhi Bwana mahitaji yetu. Maanake usitegemee akili yako. Mambo mengine tumtegemee Kristo. Mambo mengine, mahitaji yetu, mapashwa yetu, kila ambacho tunakihitaji tumjulishe Bwana. Bwana ninataka hiki, Bwana ninataka kile, Bwana ninataka hivi na hivi. Umjulishe Yesu kile ambacho unahitaji. Mahitaji yako yajulikane na Mungu. Ndivyo maandiko yanatuambia kwamba haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo kile ambacho mimi ninahitaji lazima Mungu akijue kwamba Rashidi anataka kitu fulani, Rashidi anataka hiki na hiki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mambo yako yote kama mtu wa Mungu, kama mtoto wa Mungu, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, mahitaji yako yawe yanajulikana kwa Mungu. Sio unahitaji kitu chochote unaanza kimbilia kwa watu, sijui fulani, sijui nini. Mambo mengine mwachie Mungu. Mambo mengine mwachie Mungu. Tafadhali sana, mtoto wa Mungu, rafiki yangu unayenisikiliza, mambo mengine mwachie Mungu. Mahitaji yako, haja zako zijulikane na Mungu. Sio haja zako kujulikana na watu, wanadamu, hao watakuangusha. Hao watakuangusha. Mjulishe Mungu kile ambacho unahitaji. Na jambo la nne ni kuishi maisha ya uombezi au kuishi maisha ya maombi. Kuishi maisha ya maombi ni kumuhusisha Bwana katika hali zote za maisha yako. Amen. Hiyo ndiyo pointi ya nne. Huo katika hali yote unayopitia ya maisha yako, muhusishe Mungu. Usifanye mambo yote peke yako. Inawezekana uko na changamoto ya kipato, uko na changamoto ya uchumi. Acha kutangaza mambo yako kwa kila mtu, kwa watu. Tangaza mambo yako kwa Mungu. Husisha Mungu katika uchumi wako, muhusishe Mungu katika ndoa yako. Ndoa yako inawezekana ikawa na changamoto. Mume wako si Mkristo, lakini wewe umeokoka. Kwa hiyo usiwe na tabia kama mtoto wa Mungu wa kutangaza maisha ya ndoa yako kwa watu wengine, bali muhusishe Mungu katika ndoa yako. Ambia Mungu, shughulikia swala hili la ndoa yangu. Muhusishe Mungu. Kumhusisha Bwana katika hali zote za maisha yako, katika njia yote unayopitia, katika magumu yote unayopitia. Kabla haujawahusisha watu wako wa karibu ambao unaona labda wanaweza kukusaidia, wewe kwanza muhusishe Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye alikuzaa katika ulimwengu wa roho. Huyo ndio baba yako na umuhusishe yeye. Unajua kwa nini watoto wadogo wanapokuwa na wazazi wao, baba na mama wanaishi pamoja, huwa wanafikiri kwamba kila kitu wazazi wao wanaweza kuwa nacho au wanaweza kukifanya. Imagine, angalia kama uko na mtoto wako pale ambaye ni mtoto tu wa miaka 10, wa miaka 9, ama miaka 6, 7, ama miaka 11 hivi, miaka 12, 14. Kila mtoto anaonaka baba yake au mama yake ana uwezo wa kumsaidia katika kila njia, katika kila njia. Ndio maana unaweza kuona mtoto akiwa na mahitaji yake, Hawezi kufanya jambo bila kumuhusisha baba yake au mama yake. Kwa sababu gani? Anawategemea hao. Na wewe mtoto wa Mungu, unapokuwa katika hali yoyote katika maisha, muhusishe Mungu. Mie nilikuwa na mdogo wangu mmoja, mdogo wangu ambaye tulizaliwa naye tumbo moja. Katika akili yake ya kitoto, tukiwa wadogo sana, nakumbuka miaka ya nyuma sana, alikuwa akiona bouncer ambaye anapita barabarani, na tukiwa tuko pamoja na tate yetu, tulikuwa na tate yetu, manake bibi mzaa baba, tulikuwa tunaishi naye pamoja. Sasa yeye anamuuliza bibi, hivi bibi, hivi yule anaweza piga baba yangu? Hawezi kupiga baba yangu ule. Baba yangu yuko na nguvu sana. Unaona? Kwa nini? Kwa hiyo mtoto huwa anaona baba yake yuko na uwezo wa kufanya chochote kile anachokihitaji mtoto. Hakuna mtoto ambaye anaamini kama baba yake ni maskini, inamaanisha kwamba hana pesa. Hapana. Kila mtoto huwa anajua kwamba baba yangu hana pesa na nikihitaji kitu atanifanyia. Na ndivyo tulivyo sisi kama Wakristo mbele ya Mungu. Mungu ni baba yetu. Imagine, alitupenda. Alitupenda bila sababu. Na huo ndio upendo wa mzazi kwa mtoto. Mzazi ambaye ni mzazi mwenye amezaa huwa na upendo kwa mtoto wa bila sababu. Hivi huwezi kuuliza mzazi siku moja umwambie, sasa hivi uko na watoto wangapi? Aseme niko na watoto, mfano watoto 6 ama watoto 7, ama niko na watoto 2 ama 3. Alafu umuulize huyo mzazi, hivi kwa nini unawapenda watoto wako? Ama muulize, je, unawapenda watoto wako? Atakwambia ndio, nawapenda watoto wangu, nawapenda. Unawapenda kweli? Aseme ndio, nawapenda. Hivi unaweza kutupatia sababu ya wewe kuwapenda watoto wako? Mzazi ambaye anajua nafasi yake ya kuwa mzazi kwa mtoto, hana sababu ya kutoa, hana sababu ya kueleza, kuonesha kama ni kwa nini anapenda watoto wake. Hana sababu. Atakwambia ninawapenda bila sababu, ninawapenda bila sababu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ni yeye aliwazaa na ni lazima mzazi apende watoto wake. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana tunasoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16 unatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Unaona? Kwa hiyo kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hakuna sababu ambayo maandiko inatueleza kwamba kwa nini Mungu alipenda ulimwengu. Alikuwa tu mbinguni. Sasa alipenda ulimwengu juu ya nini? Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni wewe na ni mimi ambaye tulikuwa tumepotea katika dhambi. Na Mungu akatupenda, leo tumeokolewa, leo tumeokoka, tunaishi maisha ya wokovu. Kwa hivyo sasa maisha yako kama mtoto wa Mungu, maisha yako yote, njia zote unazozipitia, magumu unayoyapitia, muhusishe Mungu, muweke Mungu pa nafasi ya Baba. Haleluya. Umuweke Mungu pa nafasi ya Baba. Palipo na changamoto ya maisha, muweke Mungu pa nafasi ya Baba. Palipo na ugumu wa maisha, muweke Mungu pa nafasi ya Baba. Palipo na changamoto za ndoa, muhusishe Mungu. Palipo na changamoto unatafuta kazi haiwezekani, muhusishe Mungu. Watu wote mudunia ni wa Mungu, ila utofauti ni kwamba kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanaajiri watu wengine kwenye makampuni, kwenye sijui wapi na wapi, wale wote ni watu wa Mungu. Na miongoni mwa wale watu wa Mungu pia muna watoto wa Mungu. Kuna watu wa Mungu wanamiliki makampuni, kuna watu wa Mungu wanamiliki viwanda, kuna watu wa Mungu wanamiliki mashirika ambazo zinaajiri watu. Na pia kuna watoto wa Mungu, watoto wa Mungu pia. Mungu amewabariki, wanamiliki makampuni, wanamiliki viwanda, wanamiliki Mali nyingi ambazo wewe kama mtoto wa Mungu unahangaika kupata ajira, nenda kwa baba yako. Uende kwa baba yako ambaye ndiye Mungu, na huyo Mungu ndiye sasa atakayegusa mioyo ya watu, sababu yeye Mungu ndiye aliumba watu na yeye ndiye anajua mioyo ya watu wote katika dunia nzima. Kwa hiyo enda kwa mwenye mioyo yake, mwambie Baba, kuna watu wanaajiri watu na mimi sina kazi. Baba Mungu, naomba sasa unipe kazi. Muhusishe Mungu katika hilo. Kama ni swala unatafuta ajira, muhusishe Mungu katika hilo. Kama ni swala wewe mwenyewe unataka kujiajiri, unataka wewe ndio sasa uwe mmiliki wa kampuni yako, uwe mmiliki wa biashara yako, muhusishe Mungu katika hilo. Mshirikishe Mungu katika hilo. Ambia Mungu, unikutanishe na watu ambao wanamiliki biashara, watu ambao wanamiliki makampuni, ili na mimi waniwezeshe niwe mmiliki wa biashara, niwe mmiliki wa viwanda, niwe mmiliki wa makampuni. Ukimuhusisha Mungu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kama uko na ndoto kama na hiyo, kumbuka kwamba mtoto wa Mungu, ukimuhusisha Mungu, kila jambo linawezekana kwa yule aliye na imani. Ukiwa na imani tu kwamba ukimuhusisha Mungu atatenda jambo katika maisha yako, na wale ambao walikuwa na kutazamia kwamba hautaweza watabaki wanashangaa, kumbe unaye Mungu. Na huyo Mungu muweke pa nafasi ya Baba ili umuhusishe katika mambo yako yote. Ni hayo tu nilitaka kushare na wewe leo. Nimalizie na kusema kwamba ikiwa una changamoto yoyote ya maisha, ikiwa una magonjwa, ikiwa una shida yoyote ambayo unapitia na unahitaji tusaidiane katika maombi, unaweza kuniandikia kwenye comment ya video hii. Hii video nitaitazama sana kwa sababu nimetoa ahadi ya kuombea watu. Kwa hiyo nitakuwa ninasoma comment. Niandikie tu hapo kwamba mchungaji ama mtumishi wa Mungu, nataka uniombee kwa ajili ya swala fulani. Kwa ile imani niko nayo mbele za Mungu na ile imani iko ndani mwako, Mungu atatengeneza njia. Mungu atafanya jambo juu ya maisha yako. Lile ambalo unaliona haiwezekani, kwa Mungu linawezekana. Amen. Lile ambalo wewe unaona kwamba nimekata tamaa, kumbuka yuko Mungu, yuko Baba, mshirikishe huyo katika mambo yako. Basi hayo mambo manne yaweze kukusaidia na utasimama katika imani na safari yako ya kiroho katika Kristo itakuwa salama. Na Bwana akubariki sana. Amen. Tuonane tena wakati mwingine. Asante.